Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Polisi inamsaka daktari mmoja kutoka eneo la Gikiiri, kaunti ya Meru, anayedaiwa kumsaidia msichana aliyekuwa na umri wa miaka 14 kuavya mimba ama ukipenda kutoa mimba. Msichana huyo aliyedanganywa na kijana mmoja aliyemleta hapa jijini Nairobi, anasema kuwa anajuta kutoroka shuleni kwa mambo ambayo yaliyokosa kumletea manufaa. Saida Swaleh na maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Riu na ningugendaga.
Katika kijiji cha Nyumba Kumi, Gikiiri, eneo la kusini mwa Mbeere, kaunti ya Meru, familia hii imezongwa na mawazo baada ya mwana wao wa miaka 14 kuripotiwa kuavya mimba. Inadaiwa kuwa msichana huyo alisuhubiana na kijana mwenye umri wa miaka 20 aliyemlaghai na kumsafirisha hadi Nairobi.
Alinioa Dec Disemba, alafu sasa tukakaa naye hiyo Disemba nikapata mimba.
Ikawa ndio mwanzo wa masaibu yake baada ya kubaini kuwa amepata ujauzito mwanzoni mwa mwaka huu.
Kupata mimba nikamwambia niko na mimba. Sasa ndio akaniambia nijue venye hiyo mimba nitaitoa. Kwanza alinichapa kabisa, akaniambia kuwa nataka mimba, nataka tukanishe hivyo bila watoto. So nikamuuliza kwa nini, akaniambia mimi ni mtoto mdogo sana wa kuanzia kuzaa. Ndio nikamwambia sasa niko na mimba nitafanyaje? Akanichapa kwanza, akaniambia niende kwetu.
Hata baada ya kurudi kwao katika eneo la Gikiiri, mwanamume huyo alimfuata na kumkabidhi pesa ili aiavye mimba hiyo.
Nikamwambia mimi sitaki kutoa mimba juu kuna wale wanaweza kanilelea mtoto. Akaniambia kama sivyo, sasa akaanza kunitishia, akaniambia yeye ni wa Mungiki anaweza kakuja kuniua.
Naona watu huku wa Kisagi hiyo fununu, na huyu akaangalia akaona ni ukweli. Alafu tukaenda kwa sub area tukamwambia, akakuja kwa chief ripoti, alafu chief akakuja kumshika.
Hata hivyo, maumivu aliyopata yalimfanya ajute na kulia kilio cha mbwa.
Kufika akanipea injection nyingine, alafu sasa akaniingisha kwa nyumba, akavaa gloves, akanitoboa nyumba ya mtoto. Ndio sasa kukaka akanitoa.
Na yeye.
Kwa askari wa IP nikawachukua, nikapewa askari wawili, tukaenda nao kwa area hiyo, na tulienda tukapata ile msichana alikuwa huko kwa mboma, na tukamchukua tukampeleka kituo cha polisi ya Kiritiri ndio at least apelekwe kotini.
Hata huyo mwingine alikuwa anafuatwa na ule ako graduate. Huyo mwingine anafuata huyo mwingine alikuwa anasomea huko. Huyo mwingine yuko. Yaani alikuwa huyu anafuatwa na
Saida Swaleh, KTN Leo.